Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge wa viti maalum katika jimbo la Kigoma kupitia chama cha wananchi CUF. Naangalia ICON TV.
Kuwashukuru vijana wanachama waliokwenda Dodoma kushuhudia kuapishwa kwa wabunge wetu. Nadhani sababu ya watu wengi kujitokeza na kuja kuwapokea ni kwamba tuliambiwa, tulikuwa tunakejeliwa kwamba wabunge hawa hawataapishwa. Kamati yetu ya nidhamu na maadili ilipoita wabunge kuja kuwahoji, kamati ile ilikejeliwa. Baraza Kuu lilipoamua kwamba pana utovu mkubwa wa nidhamu umefanyika, tukaamua kuwafukuza wanachama. Baraza Kuu lilikejeliwa. Lakini sasa yale tuliamua yametekelezwa. Kwa hiyo hili linapaswa kuwa onyo la kutosha kwa wengine. Nashukuru kijana wangu Maulidi, muda mrefu nimekuwa nazungumza naye na vijana wengine nazungumza nao. Sisi hatuna sababu wala hatuna nia ya kufukuza wabunge wa majukwaa, lakini wakikosa nidhamu, wembe ni ule ule. Hatuna nia. Lakini vijana na waeleza wabunge wengine walikuwa wanafunzi nikiwa mwalimu chuo kikuu, kama kijana wangu Alisale, na wasihi kamati ya maadili na nidhamu ikiwaita, kama Seif Sharifu atawakataza, msimsikilize, hawatakii mema. Kamati ikiwaita, jamani, nendeni, na sisi haya hatutayatangaza sana, nendeni muwasikilize, mjibu hoja zenu. Tuendelee kujenga chama chetu. Msifanye kiburi, msiwe maabru kiburi. Maalim Seif nimekuwa naye mimi, nimemfahamu toka mwaka 1973, wengi hamjazaliwa. Nimeingia kwenye chama 1995. Sasa tatizo la mwenzangu kule kumheshimu yeye akadhani namuogopa. Mimi namuheshimu kila mtu, hata vijana wanaonisaidia ofisini, hata anayekuja kusafisha ofisi mimi namheshimu. Ndio hulka yangu, ndio tabia yangu. Sasa kukuheshimu sio kukuogopa. Na ndugu zangu, nimekuwa naifuata katiba. Hata nilipotengua kujiuzulu, nilifanya hivyo kwa utaratibu wa katiba na kumwandikia barua na kuandika sababu za kufanya hivyo. Na sababu hizo kimsingi ilikuwa kujenga chama chetu. Ni kwa sababu ya kufuata katiba, kutambua kwamba yeye ni katibu mkuu, sio tu katika kutamka hapa, Lakini kumwandikia uje ofisini ufanye kazi zako, upate maelekezo ya mwenyekiti. Katiba inasema katika kazi za katibu mkuu ni pamoja na kupata maelekezo na kuyatekeleza maelekezo ya mwenyekiti wa taifa wa chama. Sasa ni kwa kuzingatia katiba hiyo, baada ya kwamba namwandikia Haji, naye kanirahisishia kazi, akawa mbogo kibri kwenye vyombo vya habari, hamtambui mwenyekiti. Kwa kila mmoja akajua hivyo. Lakini katiba inasema katibu mkuu akiwa amesafiri au kwa sababu yeyote ile, hatekelezi majukumu yake, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka atakuwa kaimu katibu mkuu. Kwa kuifuata katiba, kwa kukataa kupata maelekezo ya mwenyekiti wa taifa kama katiba inavyoelekeza, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni Mama Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara. Kwa hiyo katiba ikawa imekuelekeza atakayekaimu kuwa kaimu katibu mkuu, kwa kuwa katibu mkuu anakataa kutekeleza maagizo ya mwenyekiti wake, Mama Magdalena Sakaya atakuwa kaimu katibu mkuu. Nani ambaye anasimamia mambo ya vyama vya siasa? Tulipofanya uchaguzi mwaka 2014, aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti alikuwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndiyo iliyopelekwa taarifa. Hatujafanya uchaguzi mkuu mwingine. Mimi nikaandika barua kwa kuzingatia katiba ya chama kwamba katibu mkuu wangu anashindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kaimu katibu mkuu kwa kuzingatia katiba ya chama atakuwa Mama Magdalena Sakaya. Kwa hiyo taarifa zote mtakazozipata, taarifa za kufanyia kazi na kujua ndio zimetoka chama cha CUF, ni taarifa ya Mama Magdalena Sakaya, kaimu katibu mkuu. Sasa Seif Sharif amegonga mwamba, akiandika barua tume ya uchaguzi. Barua yangu tayari iko kule, imetoka na kwa msajili kwamba kaimu katibu mkuu ni Mama Magdalena Sakaya. Barua ya Seif Sharif inawekwa pembeni. Akiyamwandikia spika wa bunge, spika wa bunge wanamwambia, bwana, tuna barua hapa kutoka kwa mwenyekiti na imethibitishwa hii na msajili wa vyama kwamba wewe mtoro kazini, hauendi kazini, haumsikilizi mwenyekiti wako, na katiba yenu inasema mwenyekiti ndiyo msemaji mkuu na kiongozi mkuu wa chama. Katueleza barua ya kuheshimu ni ile inayotoka kwa Mama Magdalena Sakaya, barua yake inawekwa kando. Kwa hiyo hili la kufuata katiba na kufuata taratibu ndiyo limetufikisha hapa. Watu ambao walimuona kwamba Seif Sharif ni Mungu mdogo, kama kasema msiende mnapoitwa makao makuu, afisi kuu msiende, matokeo yake ubunge umepotea. Waliposema kwamba hawa wataapishwa na kwamba Chadema watahakikisha hawaapishwi, Wameapishwa wakuapishwa? Kwa hiyo mnapaswa kuyaelewa mambo haya, ndugu zangu wabunge wengine. Kamati ya maadili na nidhamu ikikuita, katibu wake ni Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa, akikuita nenda tena, wala usimuulize Seif Sharifu, nenda. Alisai, ukiitwa na Khalifa Suleiman Khalifa, nenda bwana atakapokuita, la sivyo matokeo yake yanaweza kuwa magumu. Hatutaki kwenda huko. Kamsikilize, na wewe ukimsikiliza hapatakuwa na tatizo. Imgeni Jalika, tumekuita ukasema unauguliwa, tukaamini unauguliwa, baadaye tena ukatishwa huko ukatishika. Wakikuita kamati yetu, kamati ya maadili. Sasa ndugu zangu, tuna wabunge. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Nyie ndiyo mnaitutungia sheria. Kazi ya bunge ni kuiwajibisha serikali. Serikali inaleta bajeti, inasema mwaka huu bajeti ya serikali itakuwa katika maeneo haya. Ikishapitishwa, bunge lina wajibu wa kuiwajibisha serikali iheshimu bajeti kama ilivyopitishwa na bunge. Wabunge mna wajibu wa kuwatetea wananchi ndani ya chombo kinachotunga sheria. Lakini wabunge wetu pia mna wajibu wa kujenga chama ndani ya bunge na nje ya bunge. Na ili ukijenge chama, ujenge hoja. Hoja zako lazima zijikite katika itikadi na sera za chama chetu. Na kama Mama Nuru alivyozungumza, wabunge hapa watusaidie kujenga chama, lakini sio wabunge wa kutusaidia kupambana na matatizo binafsi. Kwa hiyo tuelewe kwamba hawa ni wabunge wetu ambao wameteuliwa toka 2015 na majina yao yalipelekwa Tume ya Uchaguzi na Seif Sharifu Hamadi. Sikuyapeleka majina yao mimi. Kwa hiyo ni wabunge wa chama cha CUF, walikuwemo kwenye orodha pamoja na wale waliokosa nidhamu, tukawaondoa tukawafukuza wanachama. Kwa ile ile orodha hawa wangeweza kuwemo ndani ya orodha ya kwanza, na mmewasikia. Hii ilikuwa pati gazeti tu, ilikuwa rasharasha. Mtaziona masika zinazokuja huko mbele. Chama kinachosimamia haki sawa kwa wote hakiwezi kuwa ni chama cha uongo, cha kudanganya. Unapowadanganya wananchi, unapowaeleza uongo wananchi, maana yake unawadharau. Ndiyo maana unawadanganya. Mtu unayemheshimu huwezi ukamdanganya. Anapowaeleza wananchi Zanzibar ataapishwa muda mfupi ujao, akijua kwamba utaratibu huo haupo, unazuia watu kujipanga kujenga chama katika mazingira halisi yaliyopo Zanzibar. Unaua chama.
Jambo hili tumeliparaganya, ilikuwa twende mahakamani tupate wawakilishi, tuwe na wawakilishi ndani ya baraza la wawakilishi waweze kujenga hoja ndani ya baraza la wawakilishi. Kwa kukataa kupeleka maamuzi ya baraza kuu, kupeleka kesi mahakamani, kupinga kurudia uchaguzi wakati wawakilishi wameishapewa vyeti vya kushinda uwakilishi, matokeo yake hatumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Ni wakati umefika wa kuwaeleza Wazanzibari ukweli ili tuweze kujipanga upya.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.